Mida kama ya saa 7 hivi nimekaa katika shughuli tuna hapa, ghafla nyuma huku ndani ya hili kanisa tukashangaa moshi tu unawaka. Kwa tukajiuliza kuna nini? Ndio kuhamasishana hamasishana kama wawili watatu kuingia huko ndani ya kanisa, tukakuta moto umeshashika mali za watu. Ndio kuhamasisha wananchi na baadhi ya waumini wa Mungu tukaanza kuokoa mali za watu. Of course tumeokoa mali zote hizo.
Pia zimamoto hawakukawia, walikuja kwa wakati, nao pia kwani walionyesha juhudi zao za kuzima moto huo. Labda kama kuna lingine,
Tuendelee. Naam.
nature ya store hiyo, kwa sababu ilikuwa ni store ya msingi tenki tupu na ilikuwa nyuma ya maduka ya watu, kwa hiyo ilikuwa sehemu ya uwazi wa kanisani.
Okay, labda kuna.
Alikuwa hajawahi kutokea tabia
Toa pole kwa huyo mfanyabiashara ambaye mali zake zimeharibika zenye thamani ya milioni 5 kama ambavyo imetolewa taarifa hapa. Lakini pia niwashukuru sana kanisa FPCT pamoja na waumini wao kwa msaada mkubwa ambao waliweza kutoa mapema sana, kwa sababu wao bila kuwa kwenye lile eneo na kubaini, kwa sababu liko ndani kidogo, bila kubaini na kuchukua hatua kwa haraka, pengine madhara yangekuwa makubwa zaidi. Lakini washukuru sana wafanyabiashara wa mtaa huu wa Kashaulili ambao wameweza kuungana kwa pamoja, pamoja na wananchi wote kwa ujumla, ambao kwa pamoja mmeweza kushirikiana kuhakikisha tatizo la moto hauleti madhara makubwa. Kwa hiyo tunawashukuruni sana wananchi pamoja na wafanyabiashara kwa kuchukua hatua za haraka kudhibiti huo moto. Lakini tuwapongeze sana watu wa zimamoto pamoja na jeshi la polisi, wameweza kufika kwa wakati na kuchukua hatua ambazo wanatakiwa kuchukua kudhibiti moto na kuhakikisha haujaleta madhara makubwa. Lakini wenzetu wa jeshi la polisi pia wamechukua hatua kuhakikisha mali ambazo zilikuwa zimetolewa nje basi haziibiwi na wasiokuwa na wahusika wa hizo mali. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, hasa wafanya biashara, na mimi nitoe rai kwenu. La kwanza, kukata bima kwenye biashara zetu, kwa sababu majanga yapo na muda wote linaweza likatokea janga lolote. Kwa hiyo tunapokuwa na bima inatuhakikishia biashara yetu hata pale ambapo tunapata na majanga kama haya. Lakini pia jambo lingine, wawe na vifaa vya kuzimia moto kama ambavyo imeelezwa hapa. Biashara najua ambazo zinafanyika hapa ni kubwa, hakuna mfanyabiashara ambaye anaweza akashindwa aidha kukata bima au kuwa na hicho kifaa cha zimamoto. Niwahakikishie tu wananchi kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na nyie muda wote. Linapotokea tatizo lolote, serikali tupo kwa ajili ya kuhakikisha matatizo haya hayaleti madhara kwetu. Lakini jambo lingine, baada ya kudhibitiwa kwa huu moto sasa, niwahakikishie wafanyabiashara eneo hili kwa sasa ni salama kwa ajili ya kufanya biashara. Wasikimbie, wasiwe na hofu, bali kuanzia sasa wanaweza wakafanya biashara zao wakiwa na amani. Moto haupo, moto umeshadhibitiwa. Jambo la mwisho ambalo tutalifanya kama serikali baada ya hilo tukio kutokea, kupitia jeshi la zimamoto lakini na vyombo vingine vya usalama, tutaunda kamati ya uchunguzi kujua chanzo cha moto kilikuwa ni nini, ili tuweze pia kuwashauri wafanyabiashara kuepukana na chanzo ambacho kitabainika kimesababisha huo moto ambao umewaka kwenye eneo hili la mtaa wa Kashaulili. Baada ya kusema hayo na
Hapo palikuwa pana eneo nyuma ya majengo ya biashara, eneo ambalo lilikuwa limepangishwa kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Thomas Mazingo. Sasa katika eneo hili ndipo ambapo kulikuwa kuna tukio la moto ambalo tumelishuhudia. Na madhara yaliyopatikana kupitia tukio hili ni pamoja na huyu mfanyabiashara amepoteza matenki ya lita 2000 matatu. Amepoteza pia matenki matano ya lita 1000. Amepoteza polypipe za inchi 2 lola 1 pamoja na polypipe za robo 3 inchi lola 4. Jumla ya mali zote hizi zina thamani ya shilingi milioni 5,420,000. Jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba katika tukio hili hapakuwa na madhara kwa binadamu.
Hapakuwa na madhara kwa binadamu, ukiachilia mbali mali ambazo tayari zimeshateketea kwa moto. Lakini mafanikio makubwa yamepatikana kupitia tumefanikiwa kuokoa eneo kubwa la maduka ya biashara kama ambavyo tumeona. Mathalan ni kwamba tusingeweza kuwahi mapema katika eneo hili kwenye tukio hili, tungepata madhara makubwa sana. Huenda wakati huu tungekuwa tunazungumza mengine, lakini tumshukuru Mungu kwamba tumefika mapema, tumeweza kukabiliana na moto na hali ni shwari mpaka sasa. Kwa nitoe wito tu kwa wananchi kwamba tuendelee kuchukua tahadhari za kinga, tahadhari ya majanga ya moto. Kwenye maeneo yetu ya maduka tuhakikishe kwamba tunaweka mitungi ya kuzima moto. Hii itatusaidia sana kukabiliana na matukio pale yanapokuwa yanaanza, wakati ukisubiri msaada kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa uchache niwashukuru sana.